Na mtazamaji, waziri wa ulinzi Aden Duale ametetea mbinu ya KDF ya kutotumia mabavu dhidi ya makundi yanayopigana na jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa lengo la kuleta amani. Seth Olale alizuru nchi ya DRC kuchunguza jinsi hali ilivyo.
KDF kilikuwa kikosi cha kwanza chini ya kikosi cha Umoja wa Afrika Mashariki na Kati EACRF kuwasili kaskazini mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo mwezi Novemba mwaka 2022 kwa lengo la kuokoa uwanja wa ndege wa Goma ambao ulikuwa karibu kumilikiwa na waasi wa M23.
Armed groups and also the M23 were 7 kilometers to Goma. So if you were not there, they were ready to take over the city of Goma. And the city of Goma is the symbolic, the biggest city in the eastern part of DRC.
Kikosi maalum cha KDF cha kutekeleza operesheni maalum kilizingira na kuchukua mamlaka jijini Goma na kambi ya waasi wa M23 kwenye mlima wa Kanyamahoro.
Na pia ukiangalia namna venye kuna vile kuna miti mengi, inamaanisha maficho ni mengi. So kusurprise mahali inakuwa ni ngumu kidogo.
5143, this is 4914.
Kisha KDF waliendeleza operesheni ya kuwaondoa waasi wa M23 na makundi mengine yaliyojihami na silaha katika maeneo ya Kibati, Kibumba, Rumagambo, Tongo na Mulimbi kwenye jimbo la Kivu Kaskazini kabla ya vikosi vya jeshi vya Uganda, Sudan Kusini na Burundi kuwasili chini ya mwavuli wa EACRF.
Hakuna namna nyingine unaweza panda, kanyangia hapo.
Aidha, KDF iliweka na kutekeleza mkataba wa maelewano na kutopigana kati ya jeshi la serikali ya DRC na waasi wakiwemo M23 kwa lengo la kudumisha amani.
When you can use dialogue, when you can appease a protagonist, when you can bring people together, when you can make the area habitable, when you can create an environment of peace and tranquility, then why do you use force?
Lakini sasa mkataba huo wa maelewano na amani kati ya jeshi la serikali ya DRC na waasi umetupiliwa mbali, huku zamu ya EACRF nchini DRC ikisitishwa rasmi tarehe 8 mwezi Desemba.
Hii ni familia yangu inakimbia tu ingali inaenda Goma juu ya kuogopa usalama kidogo kuvilima huko kwetu.
Hali ya taharuki tayari imetanda kaskazini mwa DRC na imechangiwa na uchaguzi mkuu ambao matokeo yake bado kutangazwa. Wakazi wa eneo la Kibumba wanataka amani iendelee kudumu katika eneo hili la mashariki mwa DRC ili waweze kunufaika kutokana na ukulima na vile vile biashara. Seth Olale, runinga ya Citizen.